Mama Abu.
Karibu, karibu.
Hodi hapa mama.
Karibu, karibu Mama Juma.
Asante.
Karibu za huko.
Nzuri za hapa tu ndugu yangu.
Salama vipi?
Hatuonani.
Ah, tupo tu biza wa maisha.
Umenisusa.
Basi tu majukumu ndugu yangu, sio vikazi kazi hivi haviishi.
Na kazi za mwanamke ufikiri zinaishaga mama. Mbona unatafuta na muda wa kutembelea wenzenu?
Bwana, we acha tu. Mara upike au usijefanyaje mtoto mara hivi mara vile, ni heka heka.
Ndugu yangu, mguu wangu hadi nimefika hapa saizi. Namtafuta mwanangu Juma. Juma toka asubuhi nimemwagiza dukani hadi saizi hajarudi. Nimeshamtafuta. Nimezunguka kote huko hayupo.
Bosi wangu, hawa watu nishafika nao hapa Bangwadi Road hapa namba 2, tonye la damu. Okay boss.
Nikasema labda kwa sababu anapenda huwa kuja kucheza na Abu, labda yuko hapa.
Ndugu yangu, mbona unanishtua? Kwa sababu huu mguu unaouona huu ndio nilikuwa nakuja huko huko kwako. Ndugu, mwanangu, toka napika, nimemaliza, nimetoa vyombo hapa, nimeosha, nimemaliza. Kitendo naingia ndani natoka nje, nimuone mtoto wapi?
Dr. Patra, unaliona hili jua? Usiponipa majibu unayoyataka, itakuwa ndio siku yako ya mwanzo na mwisho leo kuliona hili jua tena. Naomba unipatie majibu yangu.
Yaani msimamo wangu ni ule ule. Fanye kazi yenu na lolote fanya.
Ah, unajifanya kiburi eh? Ah. Didrama, anza na huyu chambo, alafu utamalizia na huyu. Sasa unajifanya kiburi, anza nao.
Wewe.
Tafuta tafuta mtaa wote hapa, majirani wote, mtoto. Lakini vipi? Huo mtaa kina Mausi na wapi huko umeshatafuta tafuta kweli?
Yaani huko kote nimeshavuruga kote huko. Yaani hadi nimefika hapa nimeshatembea hadi miguu inaniuma hii.
Mbona sio kawaida wanangu kucheza hivi? Nikwambie kitu. Hebu ngoja.
Mzimeni, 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 nitafanya kazi yenu, nitafanya, naombeni mzime, naombeni mzime, nitafanya kazi yenu. Nitafanya, nitafanya.
Nitafanya jamani, naombeni mzime. Zima, zima, zima.
Hivi unachoniambia ni ukweli ama unaniigizia?
Baba Juma, sikuigizii. Ni kweli leo siku ya tatu Juma hajaonekana. Nilimwagiza dukani mahitaji hapa nyumbani. Mtoto alivyokwenda dukani hakurudi hadi leo hii. Na tumeshajitahidi kumtafuta kila kona, lakini hatujapata mafanikio ya kumpata Juma.
Kazi yako nini hapa nyumbani?
Kazi yangu hapa nyumbani ni majukumu ya hapa nyumbani pia na kuwalinda watoto.
Na nilishakueleza nini juu ya mtoto kuruka barabara hii?
Mume wangu, mimi nadhani kutakuwa kuna tatizo sio bure. Kwani mara ngapi tunaagiza watoto dukani na wanaenda wanarudi salama?
Nilishakueleza nini juu ya hii barabara? Nilishakwambia hii barabara ina magari, ina pikipiki. Lazima uwe makini kwa mtoto. Na nilishakwambia sio mara moja, ni mara nyingi na kueleza juu ya barabara hii.
Mume wangu, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, umeenda safari salama na umerudi salama. Kwa hiyo si wakati wa kuendelea kulaumiana. Kinachotakiwa tuonyeshe ushirikiano wa kumtafuta mtoto na hakuna msaada mwingine zaidi ya kwenda polisi.
We hapa hapo. Nani aende polisi hapa? Mimi siendi polisi wala kwa mwenyekiti wala kwa balozi. Na ninachotaka mtoto apatikane hapa nyumbani. Mimi na wewe, asipopatikana mtoto, mimi na wewe hakuna maelewano.
Baba Juma, kwa hiyo umeamua kunisusia mume wangu? Kwa hiyo umeamua hiki, yani umeacha kunionyesha ushirikiano wako mume wangu?
Rafiki yangu Victor, unajua wewe kwa sasa ndio uliyebaki katika maisha yangu. Na unajua kabisa kwamba mimi ninategemewa kwenye familia yangu pamoja na wazazi wangu. Kwa sasa sina msaada mwingine zaidi yako. Yaani sasa hivi nimefikiria, yaani hadi kichwa changu sielewi nifanye kitu gani. Napitia changamoto ambazo hata mimi mwenyewe siwezi nikazitatua. Nafikiria nifanye nini rafiki yangu? Nimeamua nije kwako unisaidie walau hata kwa mawazo tu.
Dennis, kuna matatizo? Kwani kuna shida?
Shida ipo. Shida ipo tena kubwa tu. Unajua nimejaribu kuongea naye, Nimeongea nao kadri ninavyoweza, lakini wameshindwa kunielewa. Hawataki kabisa kunielewa. Kifupi tu wamesema mimi na wewe tuondoke hapa. Tuchukue kila kitu chetu, tuhame, tuachie pango lao.
Kwanza rafiki yangu, pole sana. Tena pole mno kwa hayo ambayo unayapitia. Lakini mimi wakati unaongea kwa haraka haraka niliwaza kwamba tumshirikishe na mpenzi wako Martin, tuone yeye anatusaidia nini. Wewe unaionaje hiyo?
Uko sahihi kusema Martin tumshirikishe, lakini mimi ndo nayefahamu maisha ya Martin. Sasa imagine anaingiza chini ya 2,000 kwa siku. Yeye atanisaidia nini kama sio zaidi ya kuongeza tu matatizo mengine ambayo yeye hawezi kuyabeba?
Ingia ndani, angalia kinachokufaa humo ndani, chochote beba. Chukua kila kitu. Tuondoke.
Sawa, kuondoka sio shida. Tunaondoka tunaenda wapi?
Masuala ya kwenda mimi ndo napajua tunaenda wapi. Hilo swala la kuondoka tunaenda wapi niachie mimi. Walichosema wao wametusamee kodi, bili ya maji, hela, umeme, kila kitu wameshatusamee. Ila tu tuachie nyumba yao. Shida yako wewe mke wangu Sala, una kitu kimoja tu, kila siku nakwambiaga. Ukiwini hicho kukirekebisha, tunaishi na watu vizuri.
Unanishangaza rafiki yangu, tena unanishangaza sana tu. Sasa wewe unawezaje kuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye hakusaidii chochote? Hebu angalia, haya ni matatizo ya kukaa nyie wawili mshirikiane, mnafanya nini? Wewe unawezaje? Tafuta mwanaume mwingine, kwani duniani hapa yuko peke yake? Tafuta mwingine anaweza kukusaidia, sio yeye tu.
Ni sahihi kusema hivyo, ila kutafuta mwanaume mwingine ni kujiongezea matatizo tu. Kwanza achana na mambo ya Martin. Wewe unanisaidiaje rafiki yangu?
Nimeshakwambia kupayuka payuka kwako ndo kunafanya mpaka watu wanatudharau sisi, wanatufukuza kama hivi kama mbwa. Wewe unawavunjia heshima, unapayuka tu. Nikikwambia Sala achana nao basi, maana mimi natengeneza, wewe unabomoa. Sasa hizi umebomoa na niuliza tunaenda wapi? Ingia ndani, angalia chochote kinachokufaa humo ndani, mabegi nini, kakusanya manguo, tuondoke.
Sawa, mimi hujanipa direction tunaenda wapi? Au siku hizi ndo mambo ya asili yameanza?
Usinidatishe unajua. Unajua nimeshavurugwa eh? Usinidatishe yani. Nimeshakwambia yule binti ni mwehu yule. Usimwone na zile rasta zake kama nsiuka. Yule ni chizi eti. Anza kaja akatupiga mapanga huko ndani ikawa tena njaa.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa na nimekusikia pia, lakini kwa kuwa ndo mara ya kwanza unaniambia leo, mi naomba unipe nafasi, mambo yakikaa sawa nitakupigia simu alafu tuone tunaliweka vipi hili swala. Kwa hiyo usijali, mimi nitakusaidia.
Kweli utanisaidia?
Kweli, amini nitakusaidia, ila kabla hujaondoka nikuombe jambo hilo moja.
Sasa nao usinidatishe. Nimeshakwambia angalia chochote kinachokufaa huko ndani tuondoke. Bado unaangalia ni nini tena?
Unitelekeze tena? Labda itakuwa na yako tu. Sasa.
Bwana, sitaki maneno sana sawa.
Unapoenda nyumbani usikae kwa mawazo, sijui unasema oh, mimi matatizo ni mengi, sijui unakaa na msongo wa mawazo, hauli, haufanyi kazi zingine vizuri. Uwe nenda kula, usikae na msongo wa mawazo ili kuepuka madonda ya tumbo. Usije ukapata magonjwa mengine, tukawa tuna shida zingine tena. Kwa hiyo wewe nenda ukiamini kwamba mimi nitakusaidia. Sawa.
Usinivuruge na wewe. Navyoongea taratibu unielewe. Usinivuruge. Ingia ndani, chukua kila kitu chako, mimi naenda kwa mshikaji huko, naenda kukopa hata 2000 3000, najua ninafanyaje. Sawa? Wewe kaa humo ndani, chukua kila kitu, mimi nakuja.